Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Tafadhali ni kuombe hapa dakika 2 uweze kuwakaribisha watu wako hawa waliokuja kwa ajili ya jambo hili, lakini pia umkaribishe shekhe wa kata mwenzio, jirani yako ambaye amekuja kukutembelea. Baada ya hapo protokoli zingine zitaendelea. Karibu shekhe.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah la manna wala salwa bal balwa ma'al maula. La ilaha Allah Muhammad Rasul. Allah la tajma min al-mali wa la tadri liman tajma. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Allah sallallahu ala Muhammad. Ila mkono sallallahu ala sayyidina Muhammad. Shekhe mwenye kata yake, shekhe mwenye kibali cha kimanzi chana hii tayari yuko jukwani hapo biidhnillahi tabaraka taala. Karibu shekhe wetu, karibu shekhe wetu, inshallah falyatafadhal, uwanja ni wako.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Awali yote kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kufika siku hii ya leo, lakini pia na kuhudhuria katika viwanja hivi vitukufu, akiwemo mgeni wetu Sheikh Firdaus, Sheikh Sharifu Firdausi. Hii ni neema kubwa kutufikia shehe huyu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaambia Waislamu wa Kimanzichana ya kwamba mwenendo huu ambaye tunaokwenda wa kufata utaratibu wa kuomba katika vitabu vitukufu, bimaana mashehe zetu kama huyu Sheikh Sharifu ndio mahala sahihi, kwa sababu tunafanya jambo la kiibadati.
Takbir.
Sababu siku ya Kiyama lazima utaulizwa kwamba je, ulikuwa ukimtegemea nani? Utakayemtegemea lazima umwamini na umuombe msaada. Bi maana maradhi yetu wa kumwomba Allah tabaraka wa taala, si vinginevyo. Zaidi ya hapo utakuwa unamshirikisha, mafikio yetu yatakuwa motoni. Mwenyezi Mungu atukinge.
Amin.
Kwa hivyo nichukue nafasi hii ya kumshukuru Shekhe Kisinga, Shekhe wa kata ya Mwalusembe, lakini pia ni ndugu yangu, kaka yangu ambaye yeye nimemkuta katika baraza. Ni shekhe wa baraza wa muda mrefu. Mashehe wengi wanabadilika badilika, lakini yeye shekhe yupo. Hii kuonesha kwamba anakwenda vizuri na baraza, lakini pia ni mwadilifu katika kazi yake.
Takbir. Takbir.
Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, walillahi alhamdu, kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo shekhe, karibu sana katika kata hii ya Kimanzichana, lakini pia nichukue fursa hii ya kukukaribisha uje uzungumze na Wakimanzichana, lakini pia utatukaribishia shekhe wetu Sharifu Firdausi aongee na Waislamu wa Kimanzichana katika viwanja hivi. Hii ndiyo jambo ambalo kwa sasa nikukaribishe. Karibu shekhe.
Mashaallah. Rabbuna Allahu dhul jalali.
Hasbuna Allahu dhul kamali Allah, Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Sema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
La ilaha la ilaha.
Inshallah, falyatafadhal Sheikh Kisinga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'alna fina rasulan a'zam wa ja'ala ummatan wasata hatta yakuna yawm al-qiyama shahida ala sa'il umam.
Allah
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Awali ya yote kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ale ambaye kwa mapenzi yake na ihsani yake ametujalia sisi kuwa ni Waislamu.
Allah. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ni jambo kubwa mno.
Alhamdulillah. Allah.
Vile vile akatujalia kuwa na afya njema,
Amin ya Rabbi.
akatutoa majumbani mwetu kwa afya kuja kuyasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu
Waislamu, kwa jina naitwa Sheikh Kisima, kama alivyonitambulisha Sheikh mwenzangu wa kata hii ya Kimanzichana, ndugu yangu mdogo wangu katika cheo, miongoni mwa waasisi wa BAKWATA wilaya ya Mkuranga, mie namba moja.
Allah. Ya salam. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
BAKWATA nimehama nayo kutoka Kisarawe,
Allahu akbar.
inaanza wilaya ya Mkuranga na mimi nipo.
Ya salam.
Wengi wanatoka, lakini sijatoka, niko pale pale.
Allahu akbar.
Na amesaidia shekhe wa wilaya mpaka leo. Nipo shekhe wa kata na kunasaidia baraza la ulama wilaya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hiyo ukiona mpaka nimenyanyuka mie na kuja katika sehemu kama hii, ujue hapo jambo lililofanyika lilipatikana.
Allahu akbar. Allah.
Nyumbani kwangu pale mmoja masharifu wengi nilikuwa nawafukuza.
Allah.
Wengi tu wamekuja, waulizeni tu. Wamekuja masharifu wa Kiswahili na mtu kajua kiduku. Unakijua kiduku?
Allah.
Sasa wewe sharifu unajua kiduku tena wewe hapo hakuna nafasi, wanaondoka.
Ya salam. Ya salam.
Lakini uzuri Firdaus, mimi nimeanza kujua tangu mdogo.
Allah.
Miongoni mwa wapata bahati ya kujua Firdaus bado mdogo ni mimi, kutokana na matembezi yangu mbalimbali. Kaanza kusikia mpaka Tabora kazaliwa kijana mdogo yule Mnyamwezi yule ndio asili yake, kazaliwa Tabora.
Allah. Allahu akbar.
Na nyinyi watu wengi mlisikia hapa Tabora kazaliwa mtoto wa maajabu ajabu, ndio yule.
Ya salam.
Ameanza kuombea dua watu wa miaka 1.5 mpaka leo.
Allah. Ya salam.
Nimekuwa naye hivyo hivyo, ananijua na mimi namjua mpaka ninakwenda zawia, nikafungua zawia na mimi nakwenda mpaka leo.
Takbir.
Nayo namuita mwanangu, na nikimtuma jambo lazima afanye, uzuri wake.
Allahu akbar. Ya salam. Allah.
Nikimwamrisha njoo anakuja. Lakini kazi nikwambia aliyofanya Mwaluseme, kama wapo watu hapa, watu wanaondoka wananitamani mpaka leo.
Allah.
Kila siku watu asubuhi wanakuja, bwana atakuja leo Sharifu, baba kashamaliza hapa mufanye Kimanzichana.
Allah.
Sasa umuombe hata siku moja akaja tena. Nikamwambia bado ziara yake mwenyewe akipanga atakuja tena.
Ya Allah.
Kwa hiyo nimekuleteni huyu, sio wale masharifu wa mchongo. Kuna sharifu mmoja wa mchongo anakaa pale mtoni pale, zamani kwa Magutu Shapu.
Ya salam.
Shekhe anapajua Magutu Shapu yule alikuwa anakaa pale au anakaa pale pale, najua muhuni kabisa, lakini akija hapa ni sharifu, najua vilivyo tu, lakini huyu ni Sharifu Firdausi Al-Qadiri, ni mtu wa Mungu, ana karama amempa Mwenyezi Mungu.
Ya salam. Al-Qadiri. Allah. Ya Allah.
Na hapa kwa mwezi huu wa mfungo 10, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenyanyuliwa kwenda mbinguni kwenda kukabidhiwa katiba yetu sisi Waislamu, swala 50 zikapunguzwa zikawa 5.
Zawiani Sallam. Allah. Allah.
Kwa
Takbir. Salam Rabbi Rabbi Ridwanul hasibin hasibin ala Rabbi Rabbi Sheikh Uwais Uwais Allah salam Rabbi
Mtume
Allah ala muradi Rabbi Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Shekhe, usizungumze sana hiyo nishadi. Nishadi hiyo anatoka katika vita Shekhe Uwesu.
Allahu akbar.
Baada katika mapigano makali ndio anarudi kwa unyonge na wanafunzi wake, kwa askari wake.
Allahu akbar. Allah
Nishadi hiyo ni ndefu, ni nzuri sana.
ya salam.
Kwa hiyo lengo na mazumuni, Shekhe amekuja, nataka kumsikilize ili mumuelewe
Naam, hakika tu.
na kuombeeni dua au atuombee dua.
Amin.
Kila mtu ana mazongo yake hapa.
Allah
Hapo ulipo sipo hapo.
ya salam.
Anasema watu, anasema wakati sahihi ni wakati wa Mungu,
Allah ya salam.
na Mungu anataka aombwe, lakini ujue namuombaje Mwenyezi Mungu?
Hakika.
Mungu mwenyewe katoa nafasi, akasema inni karibu ujibu da'awati idha da'ani da'i fastajibu li wal mu'minu bi.
Allah Allah
Mambo haya mawili, Mungu anasema yeye yuko karibu, anasikiza dua za watu pindi utapomuomba, lakini kwanza umuamini, ndio atakujibia dua lako.
Allahu akbar.
Kama hutaki kumwamini, ukimwomba mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, huwezi ukafanikiwa.
Ya salam.
Sawa?
Hakika.
Na yule ni mtu kama watu wengine, lakini Mungu kampa makarama. Kwa hiyo namkaribisha shekhe aje kuongea na watu wa Kimanzechana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Sasa tunakwenda kumleta mwenye jambo lake, tunakwenda kumleta.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.